Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi ni chachawe, tena nipe penzi ni chachawe. Unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto.
Unamtafuta nani?
Fanya kama unaona shoga yangu. Na mjoto huu unaotutika nao.
Kuna mtu kapotea.
Si baba pote mtu mdogo wako.
Lini?
Nani mwingine? Alikuwa na yule bwana wake nani yule? Mwanga.
Na Mwanga tena?
Barabarani kwa huko.
Barabarani.
Yeah. Mama, wanapita barabarani wanabibishana kwambia.
Ndio tushindikana.
Ha. Ndugu umekosa ndugu pale. Huna ndugu.
Kwa sasa hivi unaenda wapi?
Niende wapi kwa kusanya taarifa je nikuletee wewe dada mtu?
Basi tuko nyumbani, maana najua hili, sio hapa itakuwa sio kweli. Ndio nyumbani.
Nikapata kesi la light baridi.
Usijali.
Mchumba, mchumba, sikiliza basi na wewe bwana. Mbona kwa hivyo unaanza kunipinda na kwenda anya kule? Simama basi. Mambo. Yaani mimi hapa nimekuona tangia kule, nilipoona kule nikasemaje kama wewe hapo mrembo, unaona eh? Nilipokuona hapo kama mrembo, nikasemaje? Kwa sababu kujuzi kuna mwanangu mmoja akaniambiaje kwamba wewe hapo mrembo bichikali. Umeona? Sasa hivyo kuona pale nikaona mtu unatembea 50 50 50 100 50 50 50 100. Nikasemaje kama 50 100, mimi hapa nikiongeza 100 inakuwa 200. Sasa mimi hapa nimekupenda, unasemaje?
Hivi wewe kwa akili yako unaweza kuanza kutoka na mtu kama mimi?
Sasa kwani unanionaje? Mimi hapa handsome boy, mimi hapa mimi wote wanajua kama mimi hapa handsome boy. Sasa wewe hapo unanganaje? Mimi unanganaje? Unanionaje? Mimi watu namkuambia wala ukiangalia Jaden Love ndipo unaonaje ama Jaden Love? Eh?
Unaweza kuendesha wewe.
Kwani wewe mtoto mkali kama ngasemaje? Kwa sababu wewe hapo mzuri, wewe level yangu, unaona eh? Ungasemaje? Wewe hapo level yangu, sawa? Nikasema wewe kama level yangu nikupate tuelewane baridi. Au unasemaje?
Okay. Kuna tena hapo limezagazaga.
Teni? Mi teni nina bwana hapa, mimi nanyolanga mimi kwamba unikie namba yako ya simu, kama niyo teni mimi nitafanya juhudi na kutumia umu kwenye simu yako, au unasemaje?
Mwanga, mbona siku hizi sikuelewi? Kila nikikwambia Twende tukafanye kazi, unajivuta. Mara wewe nipe siku mbili tatu nipumzike, sijui najisikia vibaya. Mimi hata sikuelewi rafiki yangu. Shida nini haswa?
Simon, mimi niliongea na wewe hapo nyuma. Nilikwambia na changamoto zangu tu za kifamilia. Zikiisha nitakuja kazini na tutafanya kazi kama kawaida. Unajua kitu sichokijua wewe bwana Simon ni mimi tu mambo ambayo yananizongazonga kwenye maisha. Hebu nivumilie.
Sasa Mwanga imekuwa kama too much. Na sio kwamba ni mara ya kwanza inakwambia hivi. Ni mara ya tatu hii. Wewe kila siku nakuomba ruhusa kwamba oh, najisikia vibaya, siwezi nikaenda kazini. Sasa mimi nijue nini? La au lasha, kama unahitaji kazi, niambie mimi nitafute mtu mwingine wa kuweza kufanya naye kazi.
Mimi naona haina haja ya wewe kuongea kwa upande. Unaelewa? Labda niseme tu kitu kimoja kwako kwamba mimi ni mtu wako wa muda mrefu. Unaelewa? Wewe ukisema utafuta mtu mwingine, sisi ndio kazi ambayo tunaitegemea. Asa mimi hii kazi mimi ndio kwanza naitegemea. Na wewe hapo mwanzo ulishasema kuwa hii kazi ndio tufanya sisi tuishi. Ukisema utafute mtu mwingine mimi unitoe kwenye hii kazi, mimi nitaishije baba? Hebu mimi nakuomba kitu kimoja. Nivumilie wiki hizi, wiki mbili tu. Na mambo yangu hapa katikati nayaweka sawa. Yakikamilika tu mama, mimi narudi kazini. Tutafanya kazi kama tulivyoanza mwanzo na kama kawaida yetu. Na nisisahau, jana mzee David alikuja nyumbani. Alikuja kafula. Kitakachokaa mbele yake anapita nacho. Huwezi amini, mzee David jana kaja kaongea kwamba nyumbani kwake pameibiwa na tumeacha geti wazi. Anachokisema, nyuma ya nyumba yake dirisha lake limevunjwa na TV yake imebebwa ya chumbani. Na mlango pia tulivyotoka tumeacha geti wazi. Nikamwambia hapana, sisi mbona tuliacha mlango tumefunga na tuliacha nyumba yako ikiwa salama.
Sasa sielewi ya na kwa nini hizi taarifa wananiletea leo?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Simon, hivi baada ya kumaliza usafi ulivyoenda kulala kule nyuma, unaona dirisha limevunjwa au dirisha lilikuwa liko sawa?
Hapana, dirisha lilikuwa liko sawa. Sasa sielewi ya na kwa nini hizi taarifa wananiletea leo?
Tujiandae kwenda polisi. Maana akasema tujiandae kwenda polisi.
Polisi?
Tujiandae kwenda polisi.
Polisi?
Maana akasema hamuachi mtu salama. Katupa siku mbili vitu vyake viwe vimerudi. Hana msalia mtume hapo. Tukishindwa Segerea hapa natuhusu ndugu yangu. Sasa mimi sijui tunafanyaje hapa.
Mimi naona ni bora tukaenda tukaongea naye, huenda atatuelewa.
Mimi sina la kufanya. Labda tufanye kama ulivyosema. Twende kwake tukamuombe, labda anaweza akatuelewa. Ila sidhani kwa kweli.
Sawa.
Basi sawa.
Shoga yangu, pati ya jana ilikuwa pambe. Yaani kati ya pati zote ambazo nimeenda, pati ya jana wewe, ile pati ya moto. Ila na wewe naye mbaya. Nilikuwa naona tu namchungulia yule mkaka. Napiga jicho, unapiga jicho, unapiga jicho, unapiga jicho. Mwisho umeenda kucheza naye.
Sasa mimi nachokupoteza. Kaka mzuri kama yule unamwachaje kwa mfano? Kwa wewe kuweza. Aha. Achana naye kwanza shoga yangu, wewe niambie kwanza.
Da. Mambo kujiwai. Wacha wewe.
Achana naye kwanza shoga yangu, wewe niambie kwanza.
Mimi hapa mwenzio simu imeita. Unasema nataka unipeleke.
Leo.
Ndio.
Hata kwa grade sijanywa. Na hangover kibao. Yaani bado mwili unaniuma. Sote ninavyoongea yenyewe siko sawa. Hajanielewa sana.
Ehe, umenikumbusha. Nimefikia wapi?
Kufikia hapo shoga yangu. Kama jua linavyowaka huko nje. Ile mwanga unavyotoa mwanga, mwanga ndo kashika hata. Kashika hatamu ndani. Kila mtu mwanga.
Kuna yeye.
Hakuna sisi. Hata tupate ningekuwa na akili kama zangu asingekuwa vile. Sio na bibi kizee, tuta mdogo kama zile miaka 60.
Zombi wetu sio mbaya, lakini mrekebishe
Lina sio mtu kubadilika kama unavyodhani. Angekuwa mtu mwingine anataka kubadilika, basi Lina angebadilika muda sana. Yaani Lina nikashakuwa zombie.
au tumtafutie bwana.
Atataka. Na wakati mwanga jua linawaka nje. Mtoto shamba Lina.
Bana mama, nipeleke baadaye.
Hapana mpenzi, siendi, siwezi kutoka. Nisikie vibaya kweli. Wewe unaona jana mwenyewe nilivyolewa. Sitoki kwa kweli.
Haya, kumbe nilikuwa tuongee na wewe.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi nichachawe, tena nipe penzi nichachawe. Ah, unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto unayonipa unanifanya nilewe, ya dunia na sahau, nahisi pepo ni yangu, yangu roho yafarijika ninapokuwa nawe. Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi nichachawe, tena nipe penzi nichachawe. Nichachawe penzi lako wewe, nipe nile wewe. Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi nichachawe, tena nipe penzi nichachawe. Ah, unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto unayonipa unanifanya nilewe.
Sea nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka.
Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo.
Unaenda wapi? Na ni nani aliyekupa idhini ya kuingia humu ndani bila yangu mimi?
Toka lini nikaomba ruhusa leo kama mara ya pili?
Naomba usisahau, heshima haiuzwi wala haiokotwi. Heshima ni jukumu la mtu kunyenyekea. Sasa kama jinsi ulivyoingia, basi hivyo hivyo toka nje.
Kwa hiyo unataka mimi nikuheshimu, si ndio?
Utatoka ama utoki?